Kukosa pesa, hata kupata pesa huwa pia ni nini? Ni mtihani. Umepata pesa nyingi ni mtihani. Pesa nyingi mtihani jamani. Pesa ni mtihani. Unajikuta tu una tabia nyingine. Na kawaida ya pesa ukiwa huna unatumia kidogo kidogo, ukiwa nazo matumizi yako pia yanafanya nazidi, nataka zaidi na matumizi mengine. Sisi wenzio tuko na kana sisi hatukuoni tena kwa baraza kwenye kahawa. Ulikuwa unakunywa kahawa, sasa hivi unakunywa nini ile inaitwa? Alkasusi. Una hela kunywa alkasusi?
Una hela alkasusi.
Nakula ice cream. Umeelewa? Nguo nyingine nakula wapi? Watu wanaenda kufuturu huko ukiwa na hela. Sahani moja milioni 1 sahani. Nauli wewe unakwenda na wenzio 10, alafu unakaa pembeni, kuleni kuleni, hamna neno, kuleni. Hela bwana. Lugha pia inabadilika. Basi wewe umesoma mwisho wa darasa 7 ndio unajifundisha kizungu sasa. We, don't worry. Everything gonna be all right. Yeah. Hela zile, zile hela zile. Ukiona mtu unajua hiyo hela. Kuna kisa alinipa shaka wangu Sheikh Muhammad Ayubu kuhusiana na hela inavyochemsha ubongo. Hela ukiwa na hela ubongo unachemka. Kuna kinyozi mmoja alikuwa akimnyoa mfalme siku nyingi sana, ndio kinyozi wake hasa kwa miaka mingi. Siku moja kinyozi mfalme akamwambia kinyozi, bwana hapa tushanyoleana hapa muda mrefu, leo tuhamie pale, nyumba yetu yote si yetu hii, hamna neno. Akaweka kiti chake pale, kulikuwa chini ya mti, anamnyoa. Basi kumpiga mikasi miwili tu, yule kinyozi kaanza, mfalme unajua wewe wangu sana siku nyingi. Yani mfalme anaambiwa na kinyozi, wewe wangu siku nyingi sana. Sasa yule binti yako mkubwa unaonaje ukaniozesha mimi yule? Yule mfalme sasa huyu hajawahi kuniambia maneno haya hata siku moja. Hii kuwa karibu na mimi tena kumkabidhi kichwa changu kuninyoa, nataka pia nimkabidhi na binti yangu. Mpumbavu sana wewe. Basi akalificha ile, alipomaliza akawaita wale majasusi, mkamateni yule mumchinje. Nini kisha takabbar. Anaambia maneno yale mimi. Basi huyu mzee kweli. Jamaa anataka kwenda kuchinjwa hajui sababu nini. Kwani wewe umemwambia nini mfalme? Hata sijui mimi. Kaniambia tuhame, tumehama pale nimemnyoa. Ulimwambia nini? Alikuwa anaongea mambo ya kawaida tu. Watu wenye busara kwa sababu asichinjwe, lazima achunguzwe. Sasa zamani kulikuwa na watu wenye hikma ambao sasa hivi tumewakosa. Watu wenye hikma, matatizo yakiwa makubwa watu wanafuatwa, wanawapoza watu, wanawafanyia apologize. Siku hizi hakuna, ukiwa na matatizo ukimwendea yote anakulipua zaidi. Bwana nimekuja mimi mke wangu. Sasa mke wako wanawake waliotembea tembea Kariakoo huko kibao sio watu. Yaani siku hizi kumpata mtu ambaye kuwa na subira hayupo. Hivi yupo huyo? Kami tena kama mimi siwezi. Yaani mwanamke unakwenda wewe unaingia nyumbani unamkuta bado amekaa tu anatazama TV. Mimi kwanza naivunja hiyo TV yenyewe. Ndio watu wa sasa wote wa ile subiri bwana, istausu binisai khaira hawapo. Hata ukigombana na mwanafunzi wako ukienda kwa huyo mama mama. Lakini zamani walikuwa watu wenye hikma. Ukiona tatizo kubwa kama hili wanalifuatilia. Kwa hiyo akasema mleteni. Akaletwa, akaulizwa, akaonekana hajui alisema nini siku ile. Mmoja akasema sikizeni, ilikuwaje? Ambia tulikuwa hatuna nyoana hapa, alafu akanambia tuhamie hapa. Aha, mlihama eh? Huku kuhama huku ndo kuleta habari hii. Mlisimama hapa, miguu yako ile wapi? Hapa. Sasa basi chimbeni hapa. Hapa fanya pachimbwe hapa aliposimama. Hadi kulikuwa ngumu ngumu kidogo, ikatiwa maji ikachimbwa kiasi kufika shimo kiasi kadha, imeonekana kasha la madhahabu, mapesa sio ya kawaida. Akaambia haya ndio alomchemsha ubongo haya. Haya Ile kuyakanyaga tu yamechemsha. Umeona ile ilivyokuwa? Je, wewe ukiwa na mfukoni, wewe tizama siku umeangukia pa una milioni 1, hujawahi kuchomekea hata siku moja, siku utachomekea mpaka kanzu. Hujawahi kuchomekea, lakini siku hiyo utachomekea kila kitu, kama si una milioni. Inna darahima fil mawatini kulliha tuksi rijala hubbatan wa jamala fahiya lisanu liman arada fasaha wa hiya silahu liman arada qitala. Bwana mmoja anasema inna darahima fil mawatin kulliha tuksi rijala mahabbatan wa jamala au mahabatan wa jamala. Unaweza kusema mahaba au mahaba, sawa. Fahiya lisanu liman arada fasaha wa hiya silahu liman arada qitala. Anasema pesa popote zitakapokuwepo pesa zinawapa watu vitu vingi vikubwa viwili. Humtia tisho mtu akiwa na hela, wasiokuwa na hela unamuogopa. Unaweza kuitwa kijitu kifupi lakini kina mzigo. Mkitokea nyewe warefu wote, sema mzee, huku mnamwangalia chini, mzee gani huyu? Mtu yuko huku kabisa, hawezi kupanda ngazi pale mpaka mumpandishe, anatishwa. Na jina lake haitwi tena jina lake, mzee, bwana mkubwa, boss, mnene, tajiri, ndio majina yake, kibosile. Na kuna watu wengine wanajiita vibosile, senti tano hawana. Sawa, mahabatan waja. Lakini pia humvisha uzuri. Mtu akiwa na pesa ugeuka akawa mzuri, wakati ukimuona akitokea huko, lakini hela inampiga bring bring, hela hizo. Pesa ni ulimi kwa anayetaka kusema, anasema. Kuna mtu akiingia akisema lazima mumsikilize, mpaka serikali inamsikiliza huyo. Kisa nani? Polisi, ana kila kitu, ana pingu, ana silaha, ana nyota, ana magwanda, ana cheo, lakini akitokea mwenye hela vyote vile anavisahau, anacheka cheka. Ndio mkuu na mimi, wewe una nyota 9. Umeelewa? Siku moja nilikuwa nasafiri na mtu wangu mmoja, simtaji jina, anaendesha akasimamishwa na traffic, aliharibu traffic kuja pale, akaanza, bwana vipi, mbona kuna kasi na nini, wakati wa matochi tochi. Akaambia najua, lakini mbona umenisimamisha ghafla, mbona umenisimamisha? Polisi akaongea kipolisi polisi, kwa hiyo nikupigie simu? Sio hivyo. Basi itabidi unipe namba yako ya simu. Yaani yule traffic kakosea, nipe namba. Akatoa business card akampa. Ile business yake ina cheo cha yule mtu, jina lake na bendera. Basi yule bwana, mzee, ambia nipigie simu, sio na wasiwasi, wewe nipigie tu, nitasimama. Nimeona wewe kwa macho yangu. Kaharibika pale. Basi hata akiingia mwenye pesa msikitini, watu hawaswali, wanaswali hivi. Saa ingine anainuka yule kuswali rakaa mbili, na yeye anainuka kabisa, bado yuko msikitini, bado Imam Mursalina bado hajatoka, yumo humo. Umeelewa? Pesa. Tulikuwa tunazungumzia nini jamani? Tunazungumzia mitihani. Umeelewa? Isikutoe katika imani yako, isipunguze imani yako, bali mitihani ya kupata au kukosa izidishe imani yako. Haya mengine yote ilikuwa ni nini? Mifano. Sawa sawa. Tukamalizia kutaja mtihani wa pesa. Pesa kukosa ni mtihani, pia kupata ni mtihani. Sawa.
Walamma raa almu'minuna alahzaba, na waumini walipoona vile vita vile, yani makundi ya vita yale, qalu, wakasema hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, haya ndio aliotuahidi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, na amesema kweli Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wama zadahum illa imanan wa taslima, na hakuwazidishia. Yani hapa failu wa zada nani? Ni dhamirun mustatirun fihi yaudu ila al-ahzab au yaudu ila ru'ya. Sehemu hii sasa ndo wamazadahum illa imanan, hawa wote mafuulu, huyo hum mafuulu, imani mafuulu, taslima mafuulu. Failu wao nani? Ni dhamiru iliyokuwa katika zada, inarudi katika ru'ya au katika al-ahzab. Inategemea nahu yako inakupeleka wapi. Umeelewa vizuri? Uzuri wa kuangalia vitu. Na hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na waliopita huko nyuma tangu zamani. Raha ya imani iwe na misukosuko jamani. Hebu nifutie kidogo maana ina ukungu. Raha tumia takanzo yako. Raha ya imani iwe na misukosuko kidogo. Basi imani yako iwe na sotojo tu. Ndio maana tupate lile neno la taklifu. Huyu anaitwa mukallaf. Anaitwa asante. Mukallaf manake unakalifishwa na sheria, unakalifishwa na yani unatiwa katika mambo ya kimitihani na sheria. Kutii ni kugumu na kuacha pia nini? Yote mawili ni magumu. Kutii yani kufanya kile ulichoambiwa na Mwenyezi Mungu kifanye, ndani yake hasa ukitizama labda maana yake labda, lakini hisia cha kufanya chochote ni kigumu. Hebu tizameni kufunga kwepesi kugumu?
Ngumu sana.
Kufunga ni mtihani, usubiri. Si tangu asubuhi masaa 13. Sasa hivi tunakaa masaa 13, uli unywi, upigi hata busu. Unamuona tu mwenzio anapita hivi hivi, unamtizama huko. Unatizama kidogo. Alafu kisema sasa astaghfirullah, astaghfirullah. So jambo zuri, gumu. Umeelewa? Kugumu kweli. Niliwahi kwenda kuhiji na mtu mmoja mimi, tulivyomaliza hija akaniambia, Walidi, niambie ukweli, to be honest, hivi kuhiji katika umri mara ngapi? Nikamwambia mara moja tu. Alhamdulillah. Ingekuwa mara mbili mimi ningefeli, singeweza kuja. Ule msukosuko wa kule. Niliwahi kuhiji mara moja na Mursalina mwaka 2010. Nikawa nampa mbinu za hija akazikhalifu. Huyo hapa mwenyewe. Akazi basi alirudi bana siku moja kama mbwa akafukuzwa. Nakufa mimi, kama nakuzika huku. Meisha kwambia mipango ya hija. Jamaa, hija ngumu. Watu wengi wanaonyeshwa zile picha za hija pale Al-Kaaba. Pale bado kuna Mina, kuna Muzdalifa, kuna Arafa, kuna Jamarati. Hayo yote ni mapambano, yanataka afya nzuri, sio hamu. Ndio maana Mungu akasema mani istataa, mani anayeweza,
Sijitiatie kuweza.
sio najitiatia tu kuweza, uweze. Umeelewa? Umeelewa Sheikh? Nilikwenda naye Mursalina 2010, nilimchukua hapa hapa, nikamwambia ndugu yangu twende. Mwaka uliofuata nikamchukua Jafari. Shenda nao, nawapenda hawa. Jafari akutia matatizo, mpole sana. Chuma.
Alinipa kundi nipeleke.
Basi usijitetee hapo. Sawa. So darasa yetu kutii Ni kugumu na kuacha pia ni ukiambiwa neno fanya lina ugumu wake, na acha pia. Kuna watu wana vigonjwa hivyo ni madhambi, lakini hawezi kuacha mpaka leo. Anataka kuacha lakini yani anaona kabisa mimi nafeli hivi hivi rafiki yangu, inshallah mara hii ya mwisho, mara hii, mara anarudia tena hilo hilo. Ndio jamaa, Uislamu mgumu bwana. Ndio maana ndio taklifu, lazima utangulize moyo wako, utangulize. Ndio wenyewe wazee wetu waliosema, waliotulea wanasema idha kanat nufusu kibara, idha kanat nufusu kibara taibat fi muradiha alajsamu. Idha kanat nufusu kibara taibat fi muradiha alajsamu, yani pindi nafsi zitakapokuwa kubwa, nafsi zitakapokuwa, maana ya ukubwa wa nafsi ni nini? Maana yake nafsi itakapoweza kuhimili misukosuko ya kufanya na kuacha. Nafsi itakapoweza kuhimili misukosuko na changamoto na taabu za kutii na kuepuka, basi taibat fi muradiha alajsam, mwili utaumia tu, mwili kidogo utauona. Nini? Kichwa kinauma kwa sababu kafunga. Nini? Kichwa kinauma, kaacha kuvuta sigara. Sijui inaeleweka? Nafundisha taratibu leo. Kuna mtu anashindwa kuacha unga kwa sababu kule kuuacha kwenyewe kunataka ujifunge, unaumwa kweli kweli. Kwani wanafikiri wanakula gongo wale hawajui kama gongo wale nini? Lakini akikosa ile unamuona kabisa mpaka apate ndo anarudi. Mmoja katika wanafunzi wangu juzi juzi tulimgundua anavuta bangi kule chuoni, kawakabidhi watu wakagundua kweli. Mimi nikaongea naye, vipi? Anasema shekhe, mimi nataka kuacha. Bahati mbaya mimi nimeanza kuvuta bangi zamani, tangu niko darasa la 7 napuliza tu. Sasa nikiacha anajisikia kabisa kama nataka kuruka hivi, ili nijitulize ndio. Unaona? Hata wale wanaobembea wale, yani ile ndio salama yake,
Sio kutembea.
kule kubembea. Mmoja aliwahi kumuuliza, unaonaje? Akasema da, ile raha yake usifanye mchezo, naona kama nimepanda bembea tu mita 6 chini, kumbe ni hapa tu. Tumeelewana vizuri? Kufanya yani kutii kuna gharama zake, na kuepuka madhambi pia kuna gharama zake, ni mitihani ile. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalau min qablikum massatuhum alba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Lazima ujue aya hiyo. Am hasibtum, Mungu anasema hivi mnadhani nyinyi mtaingia peponi, walamma ya'tikum mathalu alladhina khalau min qablikum, wakati bado haijawajia mifano ya wale ambao walipita kabla yenu. Huwezi kuingia peponi isipokuwa upite kama walivyopita wale waliopita kabla yenu. Walipitishwa wapi kwani? Masatuhumul ba'sa'u, yaliwakuta matatizo, wadharra'u, na madhara, wazulzilu, wakatingishwa. Vitu vingapi? Mungu anaelezea kitu kimoja lakini katika sura tatu tofauti. Masatuhumul ba'sa'u, matatizo hayo, dharra'u, madhara hayo, zulzilu, wakatingishwa. Yani Mungu anaelezea kwamba nyinyi hakuna kuingia peponi bila hiyo.
Abdujabari, umenielewa? Umenielewa vizuri? Na mention hapo kitu. Yaani umelala tu hivi, uko peponi. Hii sio pepo, hata hii dunia hii. Hii dunia yenyewe uipati kirahisi. Hii dunia yenyewe kila uliyemuona kafika pahala, basi ujue kachimba, kapitia katika basa na dharra na zilzala shadida. Sasa hivi bwana yule rais, we akikueleza historia yake mpaka kakaa pale hakuokota. Yule bwana tajiri, basi ima kakosa kosa kufa, kakimbia risasi kwa wizi wake, au katafuta ile mali, sio mchezo, kaanzia chini huko, kauza bamia likadoda, kauza vitunguu vikaoza, akarudi rudi kidogo akatengeneza kuuza mama ntilie, wakaja sita wakamwagia, mpaka leo katoboa. Yoyote unayemuona kafika katika peak fulani, gharama za kuendea pale sio mchezo. Basi hata ukimwona mtu kawashewa mkoa, kuwa makini, kapita njia mbaya sana, ngumu. Ile mineno peke yake sio mchezo. Yaani umekaa hivi, huyu anakuambia maneno ya ovyo, huyu maneno ya ovyo, mwingine ya, lakini wewe
Mwingine mawe
umetulia hivi, unakwenda kwa sababu nakwenda pale, nakwenda Man ya'rifu al-matluba yahkir ma badala, anayejua anakwenda wapi udharau vitakavyomkuta hapa njiani.
pale.
Mimi nakwenda pale, huyo yeye anakwenda tu mpaka anatokea. Na pepo hivyo hivyo. Ala inna sil'ata Allahi hiya al-ghaliya. Mungu anasema bidhaa ya Mungu ni ghali. Usikate tamaa. Sawa sawa. Wakatingishwa hata yaqula ar-rasulu walladhina amanu mahu, mpaka mtume wao na walioamini pamoja naye wakasema mata nasrullah. Wenyewe sasa, Mungu lini atatuletea ushindi katika mambo yetu? Mungu asema ala inna nasrallahi, sio na wasiwasi, msaada wa Mungu uko karibu, atakuletea. Ujue hilo, ujue hilo, mapito ya kwenda kule unapokwenda. Bwana mmoja anauliza, anakwambia atahsabu almajda tamran anta akiluhu lan tablugha almajda hatta tal'aqa sabira. Atahsabu almajda tamran, unadhani utukufu, mafanikio, kutoboa kama mnavyoita nyinyi wenyewe, tamran, unadhani sawa sawa na tende, anta akiluhu, wewe umekaa tu unakula hivi ndio utukufu. Lan tablugha almajda, uwezo ukafika katika mafanikio na utukufu na uko kutoboa, hata talaka sabira, mpaka uonje shubiri.
Sallu ala nabi.
Mmoja akasema la astashilanna sa'ba au udrika almuna faman qada alamalu illa lisabiri. Msalim Mtume Muhammad. La astashilanna as-sa'ba, nitalifanya jepesi gumu, yani gumu, nalijua hili ni gumu, lakini mimi nitalifanya jepesi katika saikolojia yangu, hata ablugha almajida, mpaka nifikie utukufu. Faman qada alamalu illa lisabiri, mafanikio ya ndoto zake mtu hayafikii isipokuwa awe ni mwenye kusubiri.
Sallu ala nabi.
Subiri mzee, subiri katika mambo yote, hata watoto wako katika kuwalea kunataka subira kubwa. Mumeo katika kutengenea kwake, we mama, kunataka subira kubwa mumeo huyo. Usiibuke tu niache. Wewe pia una nafasi ya kumuongoza mumeo. Mume sio siku mbili tu, nifai mkeo huyo.
Naam.
Unataka subira. Kila kitu, kila kitu subiri. Kazi tuliokuwa nayo sasa, watu wa kisasa tumenyimwa, tumekoseshwa na hatutaki kabisa kusubiri. Ndio matatizo unayoyaona, maajali yasiyokuwa na mithali, ajali nyingi, mambo hayaendi kwa sababu mtu kidogo tu kisha kuwa kama kisarakasi. Unajua kisarakasi? Sarakasi mumjui?
Kuna jongoo mdogo yule ana rangi kama ya kofia ile pale kidogo, ana rangi ya chungwa, ana rangi ya chungwa. Yule anakwenda, ukimgusa anazunguka. Ndio sisi, hakuna anayetaka kuguswa. Ukimgusa mtu kalipuka au hataki tena, analialia. Subiri wewe mtoto wa kiume, subiri, kaza buti. Uislamu wa kulialia hapa haupo. Tunaendelea eh? Inakuja aya hiyo minal mu'minina rijalu eh? Hii inshallah tutaanza nayo kesho. Inaunganishia maneno hayo, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum wama badalu. Inaunganisha hii walamma ra'a almu'minuna alahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wama zadahum illa imanan wa taslima. Ahsantum. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri. Kuna swali niliulizwa hili la kuhusiana kupitia katika mitandao mwa. Mara nyingi huwa vitu kama hivi naona kama vinaturudisha rudisha nyuma, vinaturudisha nyuma, lakini ndo vipo, ndo jamii yetu tunaoishi nayo hivi sasa. Na nadhani sababu ya kulipata ni pale tulipozungumzia jana masala ya ikhtilafu al-matalib kidogo, Nataka nikaja kuelezea mimi msimamo wangu ni upi, lakini sikatai msimamo wa mtu mwingine, si ukataa, aendelee nao tu, lakini faudhawiyu na vurugu hazitakiwi. Moja katika vurugu ambayo hii ndio inaendana na swali, masala ya mwezi huu, nani mwenye haki ya kutangaza sasa mwezi? Mimi nijibu hivi, katika vitabu vyote nilivyosoma mimi, labda utakachoniletea wewe, ninavyojua mimi kuna utaratibu maalum wa kutangaza mwezi. Hatangazi mtu yoyote. Hata ukiuona we Mbagala, umeuona Mbagala, unathibiti mwezi katika haki yako wewe ulio, lakini bado haujathibiti kwa haki kwa watu wengine. We lazima ufunge uliouona. Hapa hapa Mbagala umeonekana, Magomeni hatujauona. Wewe uliouona Mbagala unalazimishwa kufanya kwa sababu umeu, lakini wengine bado hawajathibiti. Na wewe huna ruhusa ya kutangaza kule kule. Wewe una ruhusa ya kuwaonyesha watu ule ule mwezi ule, waonyeshe na wao wauone. Ndio vitabu vya fiki vinavyosema hivi. Mwenye kutangaza yupo kisheria, mpelekee yule, naye sharti ajiridhishe, hana ulazima wa kukufuata wewe. Vitabu vya fiki jama vinasema hivyo. Ibada inataka tu ada wa tumaanina, lazima wewe mwenyewe pia utamakani, uwe na yakini. Haina maana mwezi umeonekana na wewe hujayakinika lazima ufunge. Hicho sijakiona. Mwenye kuwa na kitabu chake, mimi napenda kusoma, niletee. Mwezi umeuona wewe Mbagala, mimi hapa sijauona, kwamba mimi na lazima nikuamini. Nisipokuamini sina ulazima wa kufunga. Vitabu vinasema hivyo. Kuna watu wanaelewa kwamba maadamu kauona yule, basi watu wote lazima wafanye. Utaratibu huo upo katika vitabu vya fiqh au? Na ndio hapo inapokuja sasa, umeonekana wapi, kauona nani? Mmeniuliza wenyewe na mimi nawajibu. Umeonekana, kauona, Umeonekana Mbagala. Basi sawa Mbagala, lakini nani kauona? Sikuamini bwana. Kama sikuamini basi niache nipige miogo yangu vizuri. Mnaniona ninavyocheka? Uzuri wa dini yetu ule. Sasa nani mwenye haki? Ni yule ambaye atatawalwa kisheria kututangazia nchi yetu. Mwenye haki hiyo mufti.
Sallu ala nabi.
Mufti atangaze tu, akitangaza yeye basi. Sasa masala mufti ni wako au si wako, tunakuachia wewe mwenyewe, hilo nao lingine. Kwani si kuna watu rais yupo na hawamtaki eh? Si maraia bado, na haya utajijua mwenyewe. Lakini tunazungumza masala ya dini, sio kila mmoja ana haki ya kutangaza, sio vitabu. Sisi tunasoma na tunaelewa sawa sawa.
Hakadha.
Hivi ndivyo ninavyoelewa mimi, na nimeona uzuri katika vitabu na naendelea kusomeshwa. Kama unakuja na kitabu ambacho kinasema kinyume na hivi, darasa hili hapa, njoo tusomeshe. Ukiuona mwezi Kela umethibiti kwako, funga. Ukiniletea mimi na haki ya kukusikiliza, kukupembua. Sikuamini, sipaswi kufunga. Nani wa kutangaza? Sio kila mmoja anaweza kutangaza. Hiyo itakuwa ni kuharibika alfajiri, na hiyo dini ya vurugu Mungu haitaki. Kathratu duyuki fasadu laili, jogoo wakiwa wengi usiku unaharibika. Mwingine anawika saa 8, mwingine saa 6, alafu ana kawaida ya kuwahi. Mwenzangu jana ka saa 5, mimi leo saa 2 tu watu wakishaswalisha na wika. Kwa zinaenda sisi tunakuwa kama jogoo bwana. Hatuwezi kuwa kama jogoo. Sisi Waislamu kwenye kanuni na Uislamu sisi tunatakiwa tuwe na hamu ya kufunga, tusiwe na uharaka wa kufunga. Sijui mnanielewa? Tuwe na hamu, nataka kufunga, lakini haraka sio lazima. Jimakinishe. Inna Allaha, maneno ya Mtume hayo. Sasa inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, Mwenyezi Mungu anampenda mmoja wenu anapofanya jambo awe na makini nalo. Ukisikia tu sawa, lakini mimi kwa umakini wangu lazima nikuamini. Na napata tabu gani? Mimi najitegemezea kwa mtu fulani, akishaniambia yeye basi huyu si ndio kiongozi wetu, ndio kiongozi tuliokubaliana naye. Kama dhima atakuwa na yeye, lakini wewe uwe na ruksa ya kutangaza, mwingine ana ruksa kutangaza, mwingine ana ruksa kutangaza. Uislamu huo wa wapi? Uislamu huo haupo. Uislamu huo masala ya kwamba wewe unatabiri ikhtilafu al-matali au utabiri ikhtilafu al-matali, hatukuingilii. Kuna mtu msimamo wake habari ya ikhtilafu al-matali hamna, lakini kuna mwingine kama mimi msimamo wangu ikhtilafu al-matali ni kitu mu'tabar, hapo hatuwezi kupatana, lakini isituondoshee nafasi yetu ya utaratibu wa msimamo wa kidini kwamba nani wa kutangaza, nani. Jamani, waambie mabohora, mnawajua mabohora wao hawana siku 29. Yaani ile siku ya 29 nyewe mnaangalia mwezi wao ni mwezi mosi Ramadhani. Wao mwezi wanazingatia, unamaliza vile vituo vyake 28, mwezi umekamilika. Kila mwezi kwao ni siku 28. Ya 29 mwezi uko juu, wao namba 1. Wanamtangazia mtu wenye na vikofia vyao wanafunga. Weshafunga na vikofia vyao hawana wasiwasi. Au wanatangaza wanatiwa matatizo. Wewe babu, Kofia vyao vile kama hichi chako kinakuwa katikati na panjabi zao weshafunga wale. Haka hawatutii tabu na sisi hatuwatii tabu. Umeona wamekatazwa? Katazwa kutangaza, sio kila mtu. Nisikilizeni vizuri. Hiyo ndio elimu na huo ndio Uislamu. Umeamini, umeona kana juzi, funga, lakini wewe sio mwenye haki ya kututangazia. Endelea kuuza nazi zako huku umefunga mwenyewe. Wewe kingi, si unafanya kazi ya kutengeza magari, unapiga rangi, piga rangi huko umefunga. Sisi bado hatutaki ututangazie. Imeeleweka? Kuna mtu kaniuliza huku kwa sababu jana nilitaja maneno hayo na leo ndo najibu. Sasa nimeona nisijibu kule kule kwenye simu, najibu hapa, itasaidia watu wengi. Msiende kutangaza, nyinyi bado hamjakuwa na haki ya kutangaza. Mkifunga kwa ikhtilafu al-matali'i, fungeni kwa huo mwezi wa kimataifa, fungeni, lakini msitangaze. Funga ilikuwepo tangu zamani hiyo, umumu tangu zamani watu wanafunga hiyo kwa mwezi wa International Moon, lakini hawatangazi. Wewe unaotangaza hivi sasa, wewe unatatiza, na wewe hizo ni vurugu. Na Uislamu hautaki fujo. Uislamu hautaki fujo, hautaki fujo. Wewe una haja ya fujo. Na huwezi kusema neno kama hili kana ulisema mimi. Hili si neno nalisema. Kwani wewe ukifunga leo si tukafunga kesho kuna nini? Na hao wote wanaokuamini, wote wanaokuamini, fungeni wote. Hawa wachache na uache. Wenzetu walikubaliana kutofautiana katika yale wanaosigana. Walikubaliana kutofautiana katika yale, walikubaliana. Na sisi tukubaliane katika hili ili tusionekane kituko. Haki ya kutangaza mwenyewe mufti. Mwache atangaze, ndio mwenye haki yake.
Tayeb.
Umenielewa ulioniuliza? Na nyinyi mlikuwa hapa mmeniuliza. Natarajia sitaulizwa tena ile. Haya, ndio maana nasema yanaturudisha wapi? Sisi tunataka kwenda mbele. Hayo mambo tunasoma, yani vitabu vidogo vidogo tu, kusoma vitabu vidogo vidogo ukiingia unayakuta. Nani mwenye haki anapouona mwezi kufunga, nani mwenye haki ya kufungua. Vitabu vyote nilivyovisoma mimi. Kama kuna vipya vilivyokuja sasa hivi tuletee. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana lana fi dinina ma alil qutri untha wa dhakar, Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima taqtadi qawlan wa fi'lan karama, warzuqil kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa aqirra bir ridha minka al-uyun, waqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir istur anta akrama satar, wa salatullahi taghsha al-Mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bi kitabin fihi lin-nasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbil masabih al-ghurar alima sirri wa akhfa mustajib da'awat. Rabbi Iandike Kiswahili alafu niletee mapema kabla ya kwenda darasani. Kiswahili, umeelewa? Ah.